Mbosso kaninuzi sana ile video. News sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa BASATA. Kwenye ile video muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo ile video inaonekana usiku. Umeelewa vizuri? Japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa. Alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona hatupingi kila kitu. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize, kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo si haina muhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga na kuposti wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama nimefanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa mbona hiyo sio tuzo ya Mwana FA, ni ya Harmonize.
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Posti kama Lukuga amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe. Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani, lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riziki, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Umewakika gani?
Umeona nani kaposti?
Hapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapongeza sana BASATA.
Usimuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi. Ni msanii gani ameposti?
Wengi.
Yupi?
Wengi ni wasanii wa South Africa.
Wa South Africa.
Shida ni kuposti baba.
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu. Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema yataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wameposti. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize iza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia alishawahi kuposti, I think
Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana? Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, sio ya Bongo Flava, sio vitu gani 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 jamani, eh? Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niue bure. Kwa sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
mwaka mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy. Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy? Nandy. Kuna msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo,
Alipewa unapewa ile
certificate.
yes.
Okay, sawa. Okay. Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa. Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Puerto Rico na Kilatini wale. Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo? Hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani? Maluma angeionea wapi bila Diamond kusupport? Lukuga yumo.
Baba Levo, tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo, kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini. Yesu ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB. Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB. Kwenye collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo, anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza. Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright. Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua. Ina ubaya gani hiyo? Hiyo ina ubaya gani? Lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndo unabadilika kutoka kwenye mtoto wako? Nani? Kama nishamzalisha matoto.